Mahojiano yake maarufu anaitwa Modo. Alipewa jukumu kubwa sana, kazi kubwa ya kuichukua AFC Leopards tena kuiondoa katika nafasi ya 11 kwenye jedwali na kuifufua upya, kuichangamisha iregee Ingwe ile iliyogopewa. Amechukua jukumu hilo na ligi iliisha kabla wakati wake, lakini Leopards tayari walikuwa katika nafasi ya sita, tofauti tatu tu kutoka nafasi ile ya tatu ambayo ni Ulinzi. Na nipo naye leo atuzungumzie kuhusiana na msimu ulikuwaje na tunapojiandaa kwa msimu ujao. Anthony Kimani maarufu Modo, tumeona bwana, kazi ulipewa kazi kubwa na ukaitendea haki. Niambie wewe, unaonaje msimu ulikatishwa mapema, na kama haungekatishwa mungefuzu katika mabao na top 4?
Ni kweli kwamba msimu ulikatishwa mapema, lakini nafikiri ni kwa sababu ambazo sisi sote tuliweza kuelewa kwamba kuna mkurupuko ambao ulitokea wa COVID na basi dunia nzima ikawa ni kana kwamba shughuli zote zimesitishwa. Kwa hivyo tulielewa kwa nini labda ligi yetu pia ikasimama. Tulikuwa na msimu mzuri, hata ingawa kulikuwa na changamoto hapa na pale. Nafikiri sisi sote tulijitahidi kuhakikisha kwamba angalau tunarudisha timu yetu mahali ambapo inastahili kukua. Kwa hivyo ilikuwa ni safari nzuri. Nafikiri tulikuwa tumeanza kupanda kwenye jadwali pole pole, na nafikiri labda kama tungekuwa na muda zaidi wa kucheza zaidi, labda basi tungeweza kumaliza katika nafasi bora zaidi kulingana na kuliko nafasi ambayo tulimaliza.
Leo mumepata mmoja marafiki ambao wamejitolea kuwapatia kiinua mgongo moral kwa klabu, na kuna mkataba juzi umesainiwa wa ligi wa 1.2 billion BetKing. Wewe unaona labda kutokana na mambo haya mawili yametokea, wasiwasi utaondoka kwa wale wachezaji ambao walikuwa wanaona bwana kuna kitu tunataka kuondoka?
Nafikiri wasiwasi labda utakuwa unaondoka. Kila siku tunaambiwa kwamba mvumilivu hula mbivu, na kwa kweli vijana wamevumilia sana, wamevumilia kwa muda mrefu sana, na hivi sasa basi kunakuwa na dalili tu kwamba mambo itakuwa ni shwari. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba labda vijana watavumilia, watazidi kuwa na sisi, angalau pia waweze kuwa na muda mzuri, kwa maana kumekuwa na changamoto nyingi sana pale awali kama vile tulivyosema awali kwamba hivi sasa basi nafikiri ni wakati wao wa kuvuna matunda, kwa maana wamevumilia kwa muda, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hivyo nazidi kuomba kwamba mambo yawe mazuri hata zaidi, marafiki wengi pia wazidi kusimama na timu, na imani kwamba timu itazidi kuinuka na kufanya vyema.
Next season mna malengo gani, target yenu next season?
Nafikiri timu zote 18 ambazo zitakuwa zinacheza katika ligi itakuwa na lengo moja na ni kushinda taji lile. Na basi pia sisi sio tofauti kwetu kwamba tutakuwa tunaingia katika ligi ile, si tu kuongeza idadi ya timu ambazo zitakuwa pale, tutakuwa naingia pale tukiwa na maono ya kuweza kupata ubingwa. Najua imekuwa ni miaka mingi kabisa tangia timu yetu iweze kupata ubingwa, lakini nahisi kwamba tunaanza kufanya vitu jinsi inavyofaa, tunapata vitu kadhaa sawa, na basi tukipata wachezaji kadhaa pia ambao labda tuna vizia, nina imani kwamba tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kung'ang'ania taji lile.
Kila la heri coach, nawatakia kila la heri tunapojiandaa kwa msimu ujao.
Nashukuru sana, asante.
Safi. Anthony Kimani Modo akisema kwamba wala hatishiki na jukumu alilopewa, ni miongoni mwa makocha kutoka hapa nchini alipewa klabu kubwa AFC Leopards kuhakikisha wanafukuzia taji baada ya kulikosa tangu mwaka 1998. Je, itawezekana ndoto hii? Anasema wanaamini itawezekana msimu ujao ama baada ya msimu huo. Naam, ni Anthony Kimani, kibarua kikubwa anacho kwa sababu mwaka wa mwisho AFC Leopards maarufu Ingwe kunyakua taji la ligi kuu ya soka nchini Kenya ilikuwa ni mwaka 1998. Kwa hivi sasa ni zaidi ya muongo mmoja. Kazi kubwa nayo.